Aha, Bahati Kisia anatokea Kandohe.
Ndiyo.
Swali yako.
Bo, nilifata mafundisho zaidi ya mwalimu.
Ndio.
Bo, niliona anatuonesha hii picha hapa.
Aha.
Niliona anatuonesha hii picha, akatuonesha kama hii ni vitu vya kuchonga zaidi.
Ndio. Ndio.
Na anayetumia
Alisema ile ni kazi ya mikono ya mwanadamu.
Voilà, anayetumia vitu kama hivi saa kazi ya mikono ya mwanadamu anakosea zaidi.
Ndio. Aha. Ndio.
Kwa hiyo mbele niendelee, ningeomba anijibie ndiyo ama hapana, ili aniruhusu kuendelea.
Aha.
Kuhusu ulizo ya kwanza, ningeuliza ndio, ndio.
Yaani samani ulizo yako ya kwanza. Je, mwanatumia hiyo vitu anakosea au hakosei?
Haiyakuwa njo ulizo hiyo, sababu kwa hii alionyesha kaa anayetumia hii anakosea.
Haya kwanza ulizo wala je? Aha.
Sasa mbele niendelee, ningeuliza eske ye hatumii picha kama hii wala je?
Asante. Yaani mwalimu, karibu umjibie, je, unatumia picha hii katika imani au je?
Asante ndugu yangu kwa swali ya mzuri sana.
Siamaliza swali ile taniruhusu kuendelea.
Banatafuta kujibia kwanza kisha ndio muendeleshe swali.
Ndio,
Unauliza hivi, je, na wewe hautumie hii wakati ulisema ya kwamba hii mwanaitumia anakosea? Mimi najibia hivi, mwenye anatumia ile ili kufikiri kwamba ni mmojawapo inayomsaidia katika imani ili awe na urafiki na Mungu anakosea.
ndio.
Lakini mimi nilipotumia, nilitumia kwa ajili ya kuwafanya wale wanaoitumia kuwaonesha kama ni ya mubaya. Kitabu ya Habakuki, msomaji, inaweza kunisaidia kwa jibu la ndugu yangu. Habakuki sura yake ya pili, kamata aya yake tu ya pili na ya tatu, inasema nini?
Habakuki sura yake ya kwanza sura yake ya pili mstari yake,
Ya pili msomaji, ndio anzia tuku ya pili na unashuka.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
Nini? Mungu anaambia nabii Habakuki aandike nini?
Njozi kwa vibao
Aitie kunini? Mvibao, kibao ndio tableau.
kabisa, ili aisomaye apate kusoma kama maji
Twende. Maana hii tunaifanya ili kukufanya uone, usome. Kisha sio unaona unasoma, tunaanza kufasiria sasa uelewe. Mesisi hatuitumie kama mojawapo katika hali ya Ukristo ili kumpendeza Mungu. Hapana. Mpe maiki ndugu yangu.
Asante kwa ile jibu. Kwa hiyo wanaotumia hii nao hawaitumie kama Mungu ama Maria, ila wanaitumia kama vile unatumia ile materiel didactique ya kuonesha kama hivi ndio vilikuwaka, sawa vile na wewe unatumia ile kuonesha hivi ndio vilikuwaka, ndio jinsi wanatumia hii.
Ndio. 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 Asante.
Ila hakuna mtumishi wa hii motakutanaka napiga magoti kwa haya anaanza yambia Maria nisaidie.
Asante.
Na kila mtumishi ni sawa vile wewe unaweza kuwa na picha ya baba mzazi.
Kabisa.
Wakati unapenda kukumbuka baba mzazi, unaweza angalia tu picha unasema, mimi nakumbuka baba mwakili yangu.
Ndio. Kabisa.
Ila sio kusema kama unaona baba pale, ule haiko baba, ila ni picha tu ya kuonesha.
Ndio. Simama basi tusaidiane.
Ndio,
Bwana Yesu asifiwe. Naweza mnamsikia ndugu, mpatie maike tuongee naye kwanza. Ndugu yangu, unaamini Biblia?
ndio,
Na unajua kama kila ke Biblia na ruhusu tufanye tunapaswa kifanya.
ndio,
Na kila ke Biblia na katala tusifanye hatupaswa kukifanya.
ndio.
Asante msomaji. Tusaidie na Biblia.
kabisa.
Kamata kitabu ya Kumbukumbu la Torati
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
sura ya 4 aya ya 16 hadi 18.
inashuhudia na kusema hivi katika 4:16, msije mkaharibu nafsi zenu
Sikia Biblia msomaji, ndugu yangu. Mungu anasema, sikia vizuri. Msije mkaharibu nafsi yenu.
mukajifanyie sanamu ya kuchonga
Maana Mungu anasema Musije mukaharibu nini?
Nafsi zenu, nafsi zenu,
Musije mukaharibu nini? Kumbi sanamu haiharibishe mwili, menaharibisha nini?
nafsi,
Taishi uzima wa milele. Maana mwanaabudu sanamu anaharibisha nafsi, na ukiharibisha nafsi, kwanza pale hawayasema usiabudu, wanasema tu usije ukaharibu ukajifanyizia.
nafsi yako sanamu ya kuchonga,
Simama. Hii kutosha kwanza, hii aluminium inachongewa haichongewe? Hii kutosha, hii ya mbele, hii huku hii.
Ile inachongewa,
Simama. Hii ilitiliwa mforme, kutuliwa mforme.
ilitiliwa mforo.
Patia mikrofoni atusaidie na maandiko. Twende msomaji.
mfano wa sura yoyote,
Biblia inasema msifanye mfano wa sura yoyote. Twende.
mfano wa mwanaume au mfano wa mwanamke.
Simama. Mfano wa nani? Biblia inasema tusifanye mfano wa nani?
Ile ni mfano wa mwanaume,
Na Biblia inasema tusifanye kwa mfano, tunafanya mapenzi ya Mungu, tunavunja neno la Mungu.
wa mwanaume. Pale tunaivunja selo na ile Biblia, ila tuendelee.
Simama, Mungu akubariki. Simama frere. Ulinikuachia useme na mimi uniruhusu niseme. Si ni vile?
Ndio
Msifanye kwa mfano ya sura mwanaume au Yesu si alikuwaka mwanaume? Juu Biblia inasema kitabu ya Luka siku ya 8 bakambeba wapi? Aende tairi wakuwe circoncis. C'est-à-dire alikuwaka. Sasa banasema tusifanye kwa mfano ya sura ya mwanaume au sura
mwanaume.
Maria. Ni alikuwaka nani? Maria alikuwaka nani? Na ungo nisaidie frere. Mimi naonaka bandugu yangu ba imani ya Maria akili tu ndo wanakosa. Ba mama bote bebiko hapa na ba doktere bebiko ku hospitali. Nani mwenye alisaka zala kisha akabakia bikira? Isipokuwa Maria pardon haiko wenu wapo. Maria bikira nani? Bikira nani? Mealisa fa nini? Na cesarienne. Lakini samani frere, samani. Unisaidie niongee, uliongea. Si vile baba. Hatuko nagombana, tuko nasaidiana. Usifanye mfano ya mwanaume au mfano. Twende msomaji.
Au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi,
Sama nyoka iko pale, twende.
au mfano wa samaki yote aliye majini chini ya nchi.
Twende.
Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na uonapo jua na mwezi na nyota,
Simama, kumosikia kuna kuwa nini?
nyota na mwezi,
Na nini? Biblia inasema usije ukainua macho yako ionapo mwezi na jua.
jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu.
Hapa kuko probleme mbili, mupe mikrofoni. Probleme ya kwanza frere, Mungu hayasema kuabudu. Ile tu kuifanya. Ile tu kwanza kuifanya deja ni makosa. Nafsi unaitia danger. Utakia sasa zika nafsi yako, sa unasema bile frere, usikuwe munafiki. Bandugu bebiko hapa. Bandugu yetu ya imani yenye hatuwezi sema nyeko quelque part hapa. Banapigaka magoti mbele ya sanamu ya Maria au ya Yesu, ndio au hapana? Mendugu wanasema abapigake nini? Frere, banatiaka hii. Ni samani basi. Twende naongea. Siku ya njia msalaba, si unaonaka? Njia ya msalaba nini nakuwa mbele?
Msalaba, msalaba
Nini mbele? Kipindi ya saba Yesu akaanguka, mnafaa?
ile nakwaka kuonesha mateso yenyewe Yesu alipitiaka.
Mimi na nye mnafaa nini?
Ni exemplaire sasa wanaonesha kuanguka, sinya kuanguka, inaonesha kuanguka.
Frere. Ndio. Biblia nasema usipige magoti mbele ya nini?
Ile haiko kupiga se njo Mungu huyu, ni sinya ya kuonesha.
Simama basi. Simama basi. Ukitaka ingia mparuasi unafanyaka aye.
Kuingia mfarasi
So natengi unafika mbele ya mlango ya paruasi unafanya.
mimi nafanyaka hivi
Ni vile
ndio
pale unafanya aye.
hii kufanya hivi ni sinya ya heshima. Mimi naingia pahali patakatifu, haiko sanamu, haiko sanamu.
Samani basi.
Naingia pahali patakatifu
Samani frere. Ndiyo.
Simama basi. Unaingia mahali Wakorinto wa pili sura ya 6 aya ya 14.
Patakatifu.
Eske mule mwenye muko sanamu ni mahali patakatifu au ni mahali pachafu? Biblia tujibie.
Wakorinto wa pili sura yake ya 6.
Ndiyo msomaji. Ya 6 kamata 14 yake.
Musifungiwe nira pamoja na wasioamini, kwa jinsi isivyokuwa sawasawa.
Sikia, ndiyo kabisa.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Hakuna burafiki,
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
hakuna urafiki,
Tena pana ulanganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
abawezi rafikiana,
Au yeye aminiaye ana sehemu gani pamoja na asiyeamini?
hakuna.
Tena pana mapatano gani? Tena pana mapatano gani?
Sikilize,
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
mupe mikrofone. Biblia nasema tutie sanamu mwekalu ya Mungu au tusitie?
Ile ni foto
Unijibie baba yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, frere, pardon, usijiinteresse na bakule.
kuabudu.
Mie ndio tuko naongea. Kitu yenye ndakwambia ni hii, uitie mkichwa yako. Mubya Mungu siku yake na esprit fanatique. Mubya Mungu ufate gisi maandiko inasema. Wakorinto wa pili 6:14. Pana urafiki gani kati ya hekalu la Mungu? Kati ya hekalu la Mungu muparuase munakuwaka mafoto ya batakatifu. Ni bongo ni kweli?
Ni kweli,
Munakuwaka foto ya Maria, ni bongo ni kweli?
ni kweli,
Munakuwaka foto ya Yesu, ni bongo ni kweli?
ni kweli.
Lakini mimi nataka nikuambie hivi, kama ule mwenye anakuwaka mule mparuase mwenye munaita Maria hakuwake Maria mama wa Yesu, meule ni malikia pepo ya anga yenye liabudiwaka kabla Yesu hayakuya. Biblia itupatie mwangaza kitabu ya Yeremia 7:16 msomaji.
7:16 kitabu cha Yeremia
Kabla Yesu hayakuya kuna mwanamke alikuwa anaabudiwa na walikuwa anamuita Malikia.
7:16.
Twende msomaji.
Basi
Sikia sasa.
wewe
Mungu anaambia Yeremia, ubambie hivi: usiombee aba batu,
usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinusie kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza
usipaze sauti yako juu yabo. Juu ya nini? Kwa sababu gani? Mungu anasema maombi ya bale hata ifa nini?
hata isikiliza.
Twende msomaji.
Je, huoni wanavyotenda katika nchi ya Yuda
Je, sikia. Mungu anaambia nabii, huko unaona biebiko nafanya mumungini ya Yuda, banafanya nini?
na katika njia kuu ya Yerusalemu?
Twende.
Watoto waokota kuni na kuni kuni, na baba zao washa moto moto, na wanawake ukanda unga
Batoto banalogota, batoto banalogota, twende. Bababa banawasha, twende. Na banamuke banakamula, banafanya pate.
ili kumfanyizia mikate Malikia wa mbinguni.
Huyu mama aliabudiwa na Yesu hayafanya nini?
Hayakuja
Alikuwa anaitwa Reine du Ciel.
kabisa.
Malikia ni pepo mkubwa. Huyu pepo niko na kitabu mwenda kuletea ya historia ya huyu mamuneta Maria. Iko Marie mère de Jésus. Marie mère de Jésus alikuwa sœur en Christ. Alikroire naye ku Jésus. Na kama angezaka croire ku Jésus, hata kama alizala Yesu nangenda jenama. Me huyu mwemuko naomba njo mwenye anaprovoka kama accident. Njo kazi ya ile pepo. Njo mwana provoka kama avortement ya mimba. Njo kazi ya ile pepo. Pepo mubaya ile munainua.
44:15 kabisa.
Simama kwanza msomaji. Na ukiangalia mimi nasema kweli, munipende munichukie, mujini ya Katolika afadhali uchambe Yesu na usichambe Maria. Mujini ya Katolika. Mujini ya Katolika afadhali uchambe Yesu usichambe nani?
Maria
Maria anaheshimika mjini ya Katolika kushinda Yesu. Ni bongo ni kweli?
ni kweli, ni kweli.
Ni bongo ni kweli? Mu province ya Sud Kivu tuko na radio Yesu. Mu province ya Sud Kivu tuko na radio Yesu. Hakuna radio Maria. Hakuna radio Maria. Mu province ya Sud Kivu tuko na mouvement Yesu. Hakuna mouvement Mariale. C'est pour dire que ule mama anaheshima za ibada katika Shirika zake na Biblia namjua kabla ya Yesu. Twende Yeremia anasema nini?
Katika kitabu cha Yeremia 44:15 inashuhudia na kusema, ndipo watu wote waliojua ya kuwa
Frere, usitetee vitu. Ndio msomaji. Twende. Sikia, sikia frere. Ndipo watu wote walipojua ya kuwa uba watu wao
wake zao waliwafukizia uvumba miungu mingine, uvumba miungu mingine, uvumba,
wanafukiza nini? Simama frere, wanafukiza nini? Nini banatia mchetezo?
uvumba, uvumba
Nini banatia mchetezo? Banapuliza mbele ya nani? Mbele ya Yesu foto, mbele ya sanamu ya Maria. Mnaenda na ile chetezo 1 2 3. 1 2 3. Ile ni invocation satanique. Mimi nasema katika Bwana, ile ni roho ya kimashetani.
kabisa.
Twende msomaji vizuri.
Inashuhudia na kusema hivi, na wanawake wote waliosimama karibu, mkutano mkubwa, yaani watu wote waliokaa katika nchi ya Misri, katika Patrosi, wakamjibu Yeremia akisema,
Ndiyo. Sikia frere, bakajibia Yeremia bakasema,
neno leo ulilotuambia kwa jina la Bwana
Yeremia biotatuambia bilitoka kwa Mungu,
hatutalisikiliza, hatutalisikiliza, lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lilotoka katika vinywa vyetu,
hatutafanya nini? Ndiyo, bila shaka tutafanya bya binatoka mu volonte yetu.
kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni.
Nani? Marikia wa mbinguni, reine du ciel.
Kabisa
Matendo ya Mitume kama hata msomaji 19:24. Huyu mama mubaya huyu.
kabisa,
Mama mubaya sana huyu mama. Na wengine onesha tako anakuwaka huyu. Basi ndio mparoise. Simama kwanza frere.
19:24
Ndeza kuletea foto 5 za Maria hapa na hazifananane.
kabisa.
Maria wa Bwaki, Maria wa Umwe. Huwa kuta Maria wa Ende, Maria wa Japon, Maria wa Itali, Maria wa Amerika, Maria wa nani? Sasa unasema qui est vrai Maria parmi ces Maria? Twende msomaji, Matendo ya Mitume 19:24 yake nasema nini?
Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, mfua fedha
Mtu mmoja Demetrio, mfu wa nini? Mfu wa fedha, Mfransa ndio wanamuita forgeron.
kabisa,
Ndio mwenye alijenga hizi. Mfu wa nini?
fedha,
Kazi yake kukamata mabyuma na yeyusha netia mforme. Twende msomaji.
aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi,
Alikuwa anafanya hekalu za nani?
fedha vya Artemi kabisa.
Artemi. Simama msomaji. Bien aimé. Mimi najua sie wote kwa tulifika tuliona tableau ya mweusi. Ndio wanaita tableau noir. Maana tulisoma kadogo. Mimi nakupa exercice. Uende kuparoise ulize padiri maana ya Mater Dei. Ni latin. Mater Dei ni latin. Mater Dei, Mother of God. Make Mater Dei, Mater. Mother Dei, Mungu. Maana ukisema Mater Dei, maana unasema Mungu, Mungu ndio ile nakuwaka Bukavu pale kuidape ni hekalu ya Mungu mama.
Mama mwana
Mimi nalomba epreve kila mwalimu alifanya literere ya kuya hapa tufanye latin. Mater Dei si akuye, ile ni domo. Ile ni domo frere. Me abo banajuaka irenverse, banaitaka hekalu ya mama wa Mungu. Me haiko mama wa Mungu, me ni Mungu mama. Ndio maana ukisema habari ya Maria mwenu, babako anapasha kuambia 1 2,
wende.
uende tu ambie babako hivi, baba, unaka Maria kuete na bikira alizala wengine watoto nyuma ya Yesu na wala kufungisha vitu yako na ama mwenu. Twende msomaji, malize ile andiko tumpe mike.
Inashuhudia na kusema hivi, akakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, kwa utajiri wetu.
Ndio. Sikia. Pole pole frere, huko nakimbia.
Akawakusanya hao
Akakusanya bengine benzake bafanya hivi.
pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, Enyi wanaume, tunajua ya kuwa utajiri wetu kutoka katika kazi hii,
Twende nini? Banaume. Utajiri hapo inatoka munini?
mwa ile kazi
Utajiri inatoka munini?
ya kufua pesa
Chapelet mwani bei ngapi?
1500,
Hii foto moya ya Maria ni ngapi?
2000,
Fois nombre ya Bakristo ya Sud Kivu égale combien de francs?
pichi pacha ya
Égale combien de francs?
makuta mingi.
Kale ka kitabu kasala kiko wapi?
Oh, keri makini
Kale kasala niliona kengine hapa ka kitabu kasala. Ama ni kalikuwa koka mwaka alikuwa hapa kabo ka. Samani. Munaona haka banepanaka bure banauzaka.
wanauza
Banapanaka banauzaka. Asa bakiforomola kontenele ya ubu ata bakupe ku 100 francs 100 francs égale combien?
pichi pacha ya makuta
Asa unakuta munaendelea kubakia ba masikini, bana baletea miungu ya Roma, banabeba miungu yenu ya asili, munabakia muko napigana. Oh Maria, Maria. Na mpaka munaimba nyimbo Mama Maria, mama. Ma Ase baisa kwa na ingine nyimbo ase Maria, Maria utuokoe. Maki aisa akamata fasi ya Yesu.
hapo
Mimi nasema mzuri. Ule Maria mwalizalaka Yesu, sina naye problème, ni sere ya Kristo. Me huyu malikia miungu ya Roma yenye litoka Babeli, ile nitaipiga marufuku kila siku nikihubiri. Mupe maike ndugu yangu.
sasa hapo
Babiana.
Mimi narudilia kwanza kule kwenye uliuliza aende Maria alizala na angali vierge, wanamwita vierge japo alishazala.
Ndio.
Ile virginité yenyewe wanasema pale haiko kivirginité ya kianadamu, ni virginité ya roho. Maana alizala bila kukonetre mwanaume, ndio virginité wanasema, kwa sababu malgré alizala, ukimuuliza ile acte ya mwanaume kuzala na kuwa kae hata jua alizala.
Ndio. Simama basi. Usiseme Maria bongo ndugu yangu.
Mimi
Samani, usivuke pale. Usiseme Maria bongo. Tuulize Biblia nyuma ya kuzala Yesu, Maria kuzala wengine batoto.
ndio
Sasa shaona sema seme bakiuliza Maria acte ya mapenzi haezi ijua. Acte ya mapenzi ya kuijua kwa kuzala Yesu, me nyuma ya kuzala Yesu aliolewa na Yusufu bwana yake na wakaendelesha familia.
hapa
Unajua ujue?
ndio wanakamatia pale ku Yesu, ndio historique inakamatia ndio ile virginité yake wanampatia.
Mimi nauliza make ndio inaanzia meona amini nyuma ya Yesu kuzaliwa alizala wengine batoto.
Bo, nyuma ya Yesu sijui, ninajua kama à partir ya Yesu alizala kwanza Yesu bila kukonetre mwanaume, ndio virginité yenye alibebaka na ndio réputation yake mpaka leo.
Aujue? Ndio tuko conscient bote. Simama basi, simama ba frère.
Ndio
Frère, bandugu tuko pamoja, tuko nagombana na ndugu, tuko nasaidiana.
tuko nasema
Na huyo anaweza kuwa frère wa mzuri kesho, huyu anaweza totea Yesu bien.
bo, acha nanimaliza Mari mara moja, ndio kisha na unasema ke kuko vrai Mari na au Mari mwenye tunaona kuma image.
Anasema hivi samani. Samani uta. Mari tuendelee.
Sasa shie tutayua vrai Marie, vrai Marie iko wapi sasa?
Asante. Ndio mtu anauliza vile frère.
Iko wapi?
Mungu akubariki. Ngoja nichibie msomaji. Bampe mic msomaji wetu.
kabisa.
Tunataka ambia watu ya miti kama ndugu anaweza kuwa anapungukiwa kwa kusema na amesema kile kialifundishwa. Lakini mwalimu fundisha alifundisha mubaya. Ubikira ya Maria ilikuwa kabla hajazaa Yesu, alikuwa anaitwa bikira. Jambo la pili, ubikira sio jina. Ubikira ni hali ya kujitenga na zinaa kabla ya ndoa. Mimi niko surpris sa munaanza omba Maria, munasemaka bikira bikira.
Maria
Oro kuko dada hapa mwangali bikira, me ukimwambia uko bikira anakuazika. Me wenu wewe kuwa nyimbo. Naona confusion muko nazo.
Kitu ya pili, ukisoma kitabu ya Luka sura 2, wakati Yusufu anataka kwepa Maria usiku juu iko na mimba yenye abakukutanana na Yusufu kimapenzi, Maria anamwambia nisa kuwa na mimba. Yusufu akasema Muisraeli bakikuta mtu iko na mimba na bana alikuwa chumbiwa na fulani, maana ilifole fulani apigwe majiwe afe nini? Maandiko yanasema usiku Yusufu akapanga mbinu ya kufanya nini? Malaika wa Bwana akamjia Yusufu usiku akamwambia, usikimbie nani? Maria nani? Maria nani? Munijibie, Maria nani? Kumbi Maria ni bibi ya nani? Maria ni bibi ya nani? Sasa tuulize Biblia. Maria ulizala wengine batoto na Yusufu bwana yako, juu leo tusikuite tena bikira. Marko anasema nini?
Kitabu ambacho tunaita kitabu cha Marko.
Twende msomaji.
Marko ngapi mwalimu?
Nafikiria ni mtano msita.
Katika Mathayo 10 na
Okay, kamata kwa Mathayo mwele 13 20 na 52 na 3.
tunaenda katika kitabu ya Mathayo. Marko mwalimu
Twende 53 yake.
13:53.
Inasema nini?
Ikawa Yesu alipomaliza, inasema Yesu aliwauliza, umeyafahamu hayo?
Pole pole, pole pole. Ndiyo.
Wakasema naam.
Naam.
Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina ya vitu vipya vya kale.
Ndiyo. Twende frere.
Ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi.
Alipoifika nchi yake kabisa,
Hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii?
batu bakashanga bakasema, ndiyo
Huyu si mwana wa seremala,
baba yake nani? Ndio wakamwita Yusufu.
mamaye si aitwaye Mariamu, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda, na maumbo yake wote hawapo hapa?
Maria mama yake nani? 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 Maumbu njo banani?
Wasia
Badada yake.
kabisa
Me cha ajabu mpaka saa hii Maria mtakatifu mama wa Mungu utuombee sisi. Amuko bakosefu ya franga, muko ndio bakosefu ya akili.
kabisa,
Mtu mweko na akili hawezi omba sima na mchanga.
hapana,
Mtu mweko na akili anaweza omba hii aliminyumu.
hawezi.
Mtu mweko na babako alijikaza auzishe shamba akulipie minervale, akajikaza babatu akulipie prime, anaweko nasomesha mtu mzima. Menakia kuwa surpris mbele ya aliminyumu, unapoteza etide yote, unanyenyekea sa, unashuka sa pinenye naisha mohewa. We kabisa, Maria sikuone huko mkaramusi, unanyenye. Maria anasema niko na waamini kweli. Ya. Frere, ndugu yangu nisikie. Huyu Maria mwenye unauliza sasa hivi, unatuambia huyu haiko vrai Marie. Tuambie sasa vrai Marie tutampata?
Wapi?
Frere, utanisamee, inaweza wezekana uko na Android au hauna Android. Mimi napana tuka exercice kadogo biko na Android. Wende ingia ku Google, uulize date yenye balezaka inventer appareil photographique. Batakwambia ni mu 4e ya 5e siècle. Maana mu ma 400 combien après nani?
Yesu.
Mu miaka ma 400 combien njo appareil photographique ya kwanza ina apparaître. Yesu alisazaliwa, Maria alisaka zala, bamitume walisaka kufa. Hakuna mwenye alikamataka Yesu foto. Hakuna mwenye alikamataka Yusufu foto. Iye munaanza leta hapa kesho sana kuonesha gisi Roma ilikia abudisha batu miungu yabo, bakaona tukibeba jina ya zile miungu batatuelewa. Pale ndio kulitokaka esprit banaita esprit ya surnommation de nom, make kuongeza jina juu ya nini. Na ndio maana kila Mkristo wa Katolika anapaswa kuwa na jina ya ubatizo. Hata Ndio bishogoro. Sasa unataka batizo ilifo sema mimi ndio Jean Pierre. Na niko nashangaa na baheshimiwa betuko nabo, unakuta papa mzima na heshima, asa yeye ndio Jean Marie. Muulize sasa mkiswahili Jean Marie ndio nani? Jean Marie ndio nani mkiswahili? Eh? Maria Jean Marie Yohane Maria. Baba mzima Yohane. Eh, monsieur, comment tu t'appelles? Ah, monsieur. Ah, moi c'est Yohane. Jean-Marie. Moi c'est Jean-Marie. Ok, en Swahili Jean-Marie. Ah, petit, tu es farcé petit. Je vais te dire. Non, niambie Jean-Marie mkiswahili. Mie ndio Yohane. Make ni baba mweko na double. One kama akili ndio watu habana. Mais ni majina yenye balienda natupatia kwa ile makanisa frère. Njo vile bakaona tukiita ule mama malikia wa mbinguni batatuyua, omwe tumuite nani? Maria, parce que banajua Maria alifanyaka evre ya kuzala Yesu, na Biblia nasema ataitwa mubarikiwa. Sasa njo bakatuingizia yeye. Yaani kwa ufupi nikuambie kwamba sanamu hizi zote ni adui wa Mungu, na kila mwenyeko na sanamu mwake. Msomaji, Kumbukumbu la Torati
Mwalimu, Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 7.
sura yake ya 7 15 mpaka 16.
Kumbukumbu la Torati
Hii mimi naitangaza, kila mwiko na chapele Yesu wa popi, Maria wa macho marienge iko na bigarama, Maria mwiko na miguru sama pango, mwiko na Maria mwiko na machafu sama mwiko apulizia maragi moto, wewe unaitia mwako. Jenama iko pale kama utubu. Kumbukumbu la Torati 7:25 mpaka 16. Biblia inasema nini?
unashuka na kusema, sanamu za kuchonga za miungu mtaziteketeza kwa moto,
Twende msomaji. Muichome kwa moto, wende lunguza.
fedha wala dhahabu
Usitamani fedha wala dhahabu.
iliyo juu yao, wala usitoe yako usije ukanaswe nayo,
Ndiyo. Usiitwale iwe, usije ukafanya nini?
yako ukanaswe nayo.
Kumbi Biblia inasema sanamu ni mtego. Twende msomaji.
Hauna shida na kusema, na machukizo usiitie ndani ya nyumba yako, usije kuwa kitu cha sanamu mfano
Sikia. Simama. Simama frere, nikwambia simama unanisaidia.
kabisa.
Machukizo sitie wapi? Hapa si ndio kuparuase hapa? Na hapa njoo wapi? Usepake hapa na kuparuase hapa. Usepake hapa. Mnajikazaka. Ukiuliza pastere ulianzaka eti ya msalaba ukanisa, sasa hapana. Unaona, kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Na ili tuwaambie watu kama hii ni nyumba ya Mungu, inaomba tutie alama ya Mungu. Wewe na alama ya Mungu wewe uchunge. Paroisse hii na 8e sepake hii. Paroisse hii na 5e selpa hii. Paroisse hii na Kadafe hii. Paroisse hii na Sebze hii. Paroisse hii na Babranamu hapa. Paroisse hii ewa, twende na wapi nako? Bamwa wanabeba hii bengine na mnajikaza mwana kufa kukumakaburi msalaba, si vile kukoti ya pastere nako kuko nini? Make naye ni nani? Make naye ni nani? Mimi nauliza hivi, mnagombania mtu na shamba, mko gombania mpaka na shamba na mtu. Chana anambia nile shamba ndailima, hakuna vyo utanifanya. Chana anakuambia ndakuonesha. Wewe unaenda twala jembe mwako na unaenda lima. Mkupiga jembe unakuta msalaba mshamba. Unaweza faa? Utafaa eh? Sasa bona mkimbie ya kumazabao? Ya kumazabao mkimbieni. Ile ndio kwa Mungu. Ora ni moya tu. Ni vile ya hivi ndio kwa kumazabao na ya hivi ndio kwa makaburi. Na ukienda kwa makaburi ni maiti, ukienda mkanisa ba pastor, muko mbia wapi? Kumbi tu yote ni manini?
Maiti, maiti,
Yote ni manini? Maiti plus maiti egale.
maiti.
Mpe.
Mike, na wengine wana maswali wakuje tu. Naona kaka naye pale iko na mkono ya swali. Maliza ndugu yangu.
Ndio, hivi natia maulizo zangu zote pamoja, nisipomaliza limoya.
Mungu akubariki.
Sawa. Wakati unasema Maria wa kweli hawezi wa muonekana sababu appareil photo haikukuwaka mbele ya wakati.
Haiko. Ndio.
Mimi naona wewe uko natuonesha ma image za avant Jésus Christ. Mimi najiuliza wewe ulikamataka ile mafoto wapi?
Ndio.
Ulizikamataka ai?
Ndio.
Bo, ya pili nilipenda kuuliza hivi. Wakati hapa tunapata bahubiri, paske haiko wengi wa kwanza nafika hapa kutuletea neno, wengine wanafikaka hapa. Namna gani tutajua mwalitufundisha kweli na mwalitufundisha uongo?
Ah.
Ya pili ingine ya tatu, nilipenda kuuliza hivi, eske wakati muna kuko makanisa mingi mingi, sasa mingi tunajua kama kuna kuwaka mabiblia zenye wanamodifie
Ya tatu ya batemwe.
bo sijua ya wapi.
Ya batemwe.
Mimi najua tu kama mashini ziko za mingi, hata na mimi ndio ikamata hii yako, mimi naiba ku mashini pale, mimi na modifie na sasa mimi narudia, mimi naanza ubiri na ndaonesha Mkristo wako aseme Biblia hii ya kanisa yako.
Asante.
Sasa sijui namna gani ndayua mopre Biblia wala paske shi tunawazia Biblia ni ile hii Yesu Kristo mkwendake wa mitume waliandikaka, leo zinaanza kuwa za mingi mingi.
Asante. Ndio. Asante.
Bo ndio vile.
Swali lake la kwanza, msomaji, bakia tu na mikrofoni tuongee, na kupenda sana rafiki yangu. Uko sujaa. Naona wengine biko saa mwenye wanafunga shene.
Vile maulizo.
Haizi sogea, mimi analalamika. Leo nasema ndaenda niseme niambiliwe. Si ni vile baba?
Ndio.
Jibu la kwanza unauliza hivi. Unatuambia vraie photo ya Marie haiko. Parce que image et photo et appareil photographique ilikuja mu miaka mu ma 4 à 5e siècle après Jésus-Christ. Ndio inatupatia raison ya wewe kutokufanya photo ya Maria. Mais cha ajabu tunakuona na wewe uko na maimage. Si ni vile papa?
Ndio.
Sasa hizi maimage na wewe nani alikukamatiaka hizo photo pour que na wewe sasa uzipeleke tukwako tukue convaincu? Bwana Yesu asifiwe sana. Jibu langu la kwanza, nitege sikio mzuri sana.
Ndio.
Sawa? Ile foto ya Maria, Yusufu na Yesu. Ni vile papa? Tuongee tu saba rafiki.
Ndio.
Banetiaka mkanisa baitiake.
Potea.
Yesu, Maria, Yusufu, batakatifu, bamalaika. Banetiaka mkanisa batiake.
Banatiaka.
Banatiaka.
Ndio.
Si ni vile? Swali ya pili. Banaabudu abaabudu.
Hawawezaki abudu, lakini wanaheshimia.
Musimkate. Iko na uhuru ya kusema. Banaheshimia me swali tu ya kidogo, kuabudu njoo ae na kuheshimia njoo ae.
Kuabudu ndio kutumainia kama hii ni Mungu. Kuheshimia ni kuheshimia hapo ni kuproteger, kujua kama hii inanipatia mafundisho fulani.
Asante.
Sagisi materiel didactique ku masomo.
Msomaji, Zaburi 95:6 ya tuangalie kuabudu njoo ae. Usifasirie kuabudu, tuongee kuabudu kisha nikujibie vizuri.
Zaburi
95:6 yake.
inashuhudia kusema, njoni tuabudu, sujudu,
Ndiyo. Njoni tuabudu. Kusujudu njoo ae.
kupiga magoti mbele za Bwana aliyetuumba,
Biblia inasema mukuye tuabudu tufanye nini?
tupige magoti.
Sasa swali narudia, mbele ya sanamu banapigaka magoti abapigake? Mpe maike.
Mbele ya sanamu wanatiaka sinye ya heshima, sawa gisi kutimerma huku kwetu kubushi. Ukipita mbele ya batu bakubwa utapiga magoti.
Ah!
Ndio mimi nauliza hivi.
Chini.
Sasa mimi naitika mnaheshimia. Mnaheshimia kwa kusimama, kwa kupiga magoti.
Sasa wakati unapita mbele ya watu wakubwa ukipiga magoti, macho unawaabudu wala unawaheshimia,
Ndio pale kwetu tunaenda. Ukipiga magoti mbele ya sanamu, unapiga magoti au upige magoti?
unaonyesha alama ya heshima.
Unaonesha alama ya heshima kwa kupiga.
Heshima ndiyo
Unisikie basi. Unaonesha alama ya heshima kwa kupiga
magoti.
Oro Biblia nasema njoni tusujudu tuabudu. Tupige magoti mbele ya nani? Unanisimama samani friend, msomaji. Usiende mbali sana. Kamata kitabu ya Ufunuo sura 22 aya ya 8. Tuone kama Biblia inaruhusu tupige magoti mbele ya mtu au hapana.
Nami Yohana ndimi
Samani frere, unasikia? Pale kuko neno mbili. Anaheshimia kwa kupiga ni vile sio vile.
nilivyo
Maana yake mtu hawezi heshimia mtu na umpigie magoti. Mimi nauliza, hawezi heshimia mtu na umpigie magoti?
inawezekana
Meabo banaheshimia kwa kupiga.
magoti.
Sasa tuulize Biblia, unaruhusu nani tu ndio wanapaswa pigiwa magoti? Kitabu ya Ufunuo sura 12 aya ya 8.
Nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo,
Samani, samani. Mimi Yohane ndivyo nilivyosikia na kuyaona.
na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika
Akaanguka. Yohane akapiga magoti mbele ya nani?
ya malaika ya malaika.
Mbele ya nani? Sikia bwe malaika atamwambia.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, ni mgeni wako.
Malaika akaambia Yohane, angalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika akakatalia Yohane, usipige magoti mbele.
Na njoo malaika
Ndio malaika tena. Yohane iko muufunuo, iko naona habari ya kitabu ya Ufunuo, me malaika anakia mpa tafsiri ya bie Mungu iko namfunulia. Yohane anaona huyu anastahili kuheshimiwa, nimpigie nini?
magoti,
Malaika anamwambia hapana, haupashwe nipigia mie.
magoti
Matendo ya Mitume sura 10, msomaji. Na Petro naye alikatala asipigiwe magoti.
kabisa.
Petro naye alikatala. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Utaanzia mungapi mwalimu ndugu yangu?
Hapo niko naangalia
Kamata tuende polepole samani. Matendo ya Mitume sura yake ya 10. Asema anaheshimia kwa kupiga, lakini anabadanganya mu bya mingi na mnaitika tu.
magoti.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Twende tuanzie kungapi hapa? Twende anzia kwa 34 yake.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Ndiyo. Kabisa. Kabisa.
Neno lilo alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote.
Twende msomaji.
Jambo hilo ninyi mlilolijua lililoenea katika Wayahudi wote likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana, habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta Roho Takatifu na nguvu, na akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote waliolemewa na Ibilisi.
Ndiyo. Ndiyo. Twende. Twende msomaji. Ndiyo.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Uyahudi na katika Yerusalemu, hapo wakamtundika mtini.
Kabisa. Twende msomaji. Ndiyo.
Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, sio sisi tuliokula na kunywa pamoja baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu.
Twende msomaji, chuka tu kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyo ndiye aliyemuuriwa na Mungu.
Rudia mu 26, rudia mu 25.
25 yake.
Pale pale tu.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka akamlaki,
Petro anaingia mwa Kornelio, Kornelio anakia mulaki.
akamwangukia miguu, akamshujudia,
Kornelio Akaangukia nani? Kunini?
Akamshujudia, lakini Petro akamwambia akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
Akasujudia peko. Nini? Haleluya. Amena.
Amen.
Petro akakatala asipigiwe nini?
Magoti,
Meona niambia tunaheshimia kwa kupiga. Tena Mungu anaheshimia kwa kupiga magoti mbele ya kinyanguzi.
magoti.
Malaika anakatala, mtume wa Mungu anakatala.
Petro,
Menyewe mnaambia Mungu achana na vile vyako. Tutafanya ile ni makosa.
Petro
Na kama ulifanyaka wende lomba msamaha. Na sikukaze ulombe msamaha. Na usipolomba msamaha, jenama haitakuacha. Unanisikia frere? Hakuna heshima ya Mungu tuipatie mwanadamu. Msomaji, mpe tu maandiko.
kabisa mwalimu.
Utukufu, kamata Isaya anasema nini?
Kitabu cha Isaya mwalimu, tunaenda katika kitabu cha Isaya
Ndiyo. 20. Utukufu wangu sitampa mwanadamu.
tunaenda mwalimu, inashuhudia na kusema hivi.
Twende mbio msomaji.
Tunaenda hapo mwalimu, 42 14:8 kitabu cha Isaya.
Munane yake. 44 8.
42 mwalimu, inashuhudia na kusema hivi 42 inasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitamupa mwingine,
42 8, pardon, 42 8. Musikie Biblia nasema. Ndiyo. Mimi ni Bwana. Ndio jina langu. Utukufu wake Mungu hatafanya nini?
hata ipati
Oro Biblia nasema njoni tusujudu, tuabudu, tupige magoti mbele ya nani?
ya Mungu
Kisha Mungu anasema utukufu yangu sitampatia. Samu unapigiaka tu bile binyanguzi magoti.
mwanadamu.
Mungu anawaangaliaka. Ndio maana msikuwa tudanganya seo mtu wa Katolika alikufa, oh bakaenda mfenzea misa, oh alienda kwanza mpirigatware, oh ataenda we wapi na mapirigatware na matoara yako akose kwa shetani. We munatoka abudu sanamu. We munatoka abudu miungu. Na unaongozewa na papa mwenye ao wake. Selibatero mwiko naombea ndoa na hayo hata mtoto analia usiku. Halicho kiunganisha Bwana wanadamu wasinini. Bwana kwanza kukuunganisha wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa ile jibu ya kwanza unakiona unarudia unasema aena wewe sasa unabichapa. Si ni vile papa? Mimi nilikupa andiko la kitabu ya Habakuki sura yake ya pili mstari wake wa pili. Mungu anaambia nabii, hivi vile mimi nakufunulia mundoto, wewe uende ubiandike kunini? Kutablo, ubioneshe batu, kila mwatakuwa anapita aone, asome. Baada ya kusoma umfundishe. Mimi siabudu hii, sina hata tumaini moya mwaishi. Me Maria ni tumaini ya batu, Yusufu ni tumaini ya batu, malaika watakatifu ni matumaini ya nani? Mimi naifanya hii kwa unabii, ili unapoona so unaanza jiuliza, mimi nakufundisha ili utoke mubujinga. Hii niko amezidi hata kuichoma moto, haiyaniongezea na haiyanipunguzia. Me weye na hii, weye na hii, weye na hii, weye na chapele, weye na Maria ule wa machafu sa tomati mumoto.
Amina, amen.
Samena. Swali ya ndugu ya pili akauliza hivi, samani tusicheke sana. Bahubiri banakuyaka hapa na banasemaka bya mingi.
Hapo
Sasa tutayua wa kweli ae na wabongo leo tutamjua.
ae.
Haitoshi, Biblia balisaka itraduire. Leo hii Mukristo kuko Biblia tatu ya kabambi. Kuko Biblia inaitwa Verbum, ndio ile ya Bakatolika ya Rouge, iko na 72 livres. Tuko na Biblia ya pili, ni Biblia ya Martin Luther, njo ile pale, iko na 66 livres. Tuko Na Biblia ya tatu inaitwa Tafsiri ya Ulimwengu Mpya ya Batemwe de Jehova, nayo iko na vitabu 66, mebanenda na tosha maverse zenye azikorespondre na imani yabo. Mfano Mathayo 17:21, Yesu anasema nini?
Katika kitabu cha Mathayo
7:17:21. Ile verse hawezi ikuta muimani ya batemwe juu babiamini. Twende msomaji.
inashuhudia na kusema hivi 17:11 inasema hivi katika jina la Yesu: lakini namna hii haiondoki ila kwa kusali na kufunga.
Ndiyo. Twende msomaji. Yesu anasema kuko wengine majaribu yenye hayezi toka kama hatufanye nini? Atusali na atufanye nini?
Kusali na hatufungi,
Temwe afungaki. Sasa aliona ayo yake funga ile andiko anatosha ile Biblia tuko nayo hapo.
akaikesha
Ile verse hawezi ikuta. Unanifuata? Sasa tutayua bakweli na babongo. Si ndio neno ile?
kabisa.
Tutayua bakweli na babongo. Inaomba tubielewe. Mathayo 24, anzia kwenye aya yake ya 4, lakini ungeanzia kumoja. Yesu anasema nini?
Kaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Yesu akatoka hekaluni. Ndiyo.
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote?
Yesu akabambia.
Amin nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Ndiyo. Vizuri.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Nini? Kabisa? Ndiyo. Tuambie vitu hivi, dalili ya kuja kwako na ya mwisho.
Vitatu wa dunia.
Sikia neno ya Yesu.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Nini? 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 Simama. Neno ya kwanza Yesu aliambia wanafunzi baangalie,
mtu asiwadanganye.
maake ili ujue udanganyifu, kwanza naomba ujue kweli. Hawezi jua corriger erreur na hauna solution ya erreur. Hawezi weza. Sasa unakia niuliza tutayua babongo na tutayua nikikuuliza babongo au bajue na bakweli nabo menga nikusaidie.
Bakini haubajui.
Unanisikia frere? Ngoja nikusaidie. Kwa kujua wabongo, alama mimi naanza kupatia. Ya kwanza msomaji wa Filipi 3:19.
Mwalimu wa Filipi 3
Anza sasa andika uende na yua wabongo.
kabisa, mwalimu, kitabu cha Filipi 3.
Ndio? Sikia ba kwanza bale.
Kwa hiyo tena Mungu alimwamisimisha mno.
Frere 3:19. Uko kumbili pale ndio.
3:19 mwalimu inasema mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo.
Ndio. Sikia. Mwisho wao ni uharibifu. Kila motona anasimama hapa anahubiri kisha anatoesha sadaka, ule ni wabongo. Moja ile inaingia ingie.
Inaingia
Ya pili, Timotheo wa kwanza 2:12.
Timotheo wa kwanza 2:12, simupi mwanamke ruhusa kufundisha
Pale mimi naanza kuonesha sababongo. Simupe mwanamke ruhusa ya kufundisha.
wala kumtawala mwanaume
Kila kanisa yenye utakutaka mwanamke ni mama pastor, mwanamke ni evangeliste kumazabao, jua ile ni ya nani?
ya uongo.
Petro wa kwanza 3:3.
Petro wa kwanza 3:3
Naanza kuonesha kuyua babongo sasa. Ulisema unapenda ubayue.
inasema kujipamba
Sikia.
kwenu sio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi,
Kujipamba kwenu, msijipambe nje, msisuke nyele, msitie maherena, musivale manguo ya aibu, makanga dadi, maminijipe.
bali kwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu kabisa.
Utu wa moyoni usioonekana, mukuwe na mapambo isiyoharibika, roho ya upole, ya utulivu. Simama msomaji. Ananiambia nisome maandiko nimwambie. Kila pastor motakutaka anatia msalaba kukanisa yake.
Ni wabongo, ni wa shetani. Kila pastere mutakutana tia msalaba kukoti ni waongo, ni wa shetani. Kila pastere mutakutaka anavala col pastorale, kubapadiri banaita col romain, col ya bapadiri, kubaporo banaita col, hakukwake col ya kipasteur. Mais ile ni coalition yenye ilifanyika kati ya uprotestante na ukatolika, njo bakafanya échange. Hivi tunavalaka makolo na nyie mwanze vala bapastere. Leo kila pastere mutakutaka anaitwa reverend ni wa shetani. Si ni kwangu wazi tena, ni kwangu wazi, siogope mutu na sikulie kwa mutu, si vile na sitalomba sadaka.
Kabisa. Kabisa.
Kumaliza hapa, mimi napanda kwangu, mimi nenda lala na maisha inafanya nini?
Kabisa.
Juu ya nini mimi nasema, ndugu yangu, muko hapa, muko hapa bandugu, nani anasoma Biblia ya Kiingereza?
Ndio. Ndio.
Nimuoneshe kwa wanasema reverend ni jina ya Mungu. Mwana yasoma Kiingereza mwenyewe wote akui. Révérend, ça vient du mot révéré. C'est quelqu'un qui est très honoré. Révérend signifie redoutable, sans tache, celui qui n'a pas du péché. C'est ça, ndio maattribution za révérend. Mais mupsaume nasema révérend signifie Mungu. Mwabudiwa. Psaume 111 verset 9, wende isoma muanglais inasema révérend ni jina ya Mungu. Sasa pastor alijiita révérend. Samani nimumalizie. Mimi napumzia kwa pale mwa ile swali. Mekesho ndio vienda sema kwa zaidi. Kila kota kutaka banafanya kanisa ya mabriki na mambao ni babongo. Akukwake kanisa ya mabriki na ya mbao. Mabriki na mbao ni nyumba tunaenda kala amu. Mekanisa ni batu. Kitabu msomaji inasema nini?
Mwalimu
Wa Kolosai 1:19. Kanisa ni nini?
Wakolosai 1:19, maandiko nasema katika 1:19, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae.
Kanisa ni nini? Twende msomaji. Ndio. Uko mungapi baba?
19 naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa,
Yesu ndio kichwa cha nini?
cha mwili, kanisa.
Ile mwili ndio nini? Meleo kanisa munaita? Ndio nasikia pastor anasema wamama mnazembea sana.
Nyumba
Juma hii mama fulani ndio atakoropa kanisa. Kanisa inakoropewaka. Ona sasa.
ile 10.
Haleluya!
Amina.
Haleluya! Kanisa inakoropewa namna gani? Kitabu ya Efeso sura 4 aya ya 25. Nini nakoropaka kanisa? Haiko maji ya robine. Juu kanisa haiko nyumba. Biblia nasema nini?
Waefeso 2:25,
Twende msomaji. Efeso 5:25.
5:25, maandiko nasema enyi wake, 25, 5:25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alipenda kanisa.
Inasema nini? Sikia Biblia enye wake. Twende. Twende msomaji. Ndio? Yesu alipenda nini?
Kanisa, kanisa, hapana, hapana, hapana.
Yesu alipenda nini? Ile nyumba yenu. Ile nyumba yenu. Ile nyumba yenu. Mungu akubariki mama. Roho haiko nyumba. Twende msomaji.
Akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika
Akajitoa juu ya kanisa. Na, nani atatakasa? Nani atatakasa kanisa?
Yesu Kristo.
Nani atakoropa kanisa?
Yesu Kristo.
Alikoropa kwa damu yake, na saba alimchoma mkuki muubavu, mukatoka damu na maji. Ndio ilitakasa kanisa. Na mabikoropa sasa unaenda mimi nenda koropa kanisa. Na ikifagia mimi nenda fagia kanisa. Basi munjeko mubichwa. Munakosa mafundisho. Mtu haezi enda kukanisa na mtu haezi toka kukanisa. Mupepeo haezi rusha Manjanja ya kanisa. Mugezia Yesu ingia mkanisa. Kanisa, Mathayo sura 16 haya ya 18. Yesu anasema nini msomaji?
Katika kitabu cha Mathayo mwalimu 16:18 maandiko nashuhudia na kusema hivi, mwalimu, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu
Namaliza. Ndugu. Ndio. Sikia Bwana Yesu anasema. Yesu anasema hivi, Mathayo 16:18.
nami nakuambia ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Nami nakwambia wewe ndiwe Nani atajenga kanisa?
Yesu
Yendo alikiajengele yenu.
hapo,
Mimi nauliza, yendo alikiajengele yenu?
hapana, hapana, hapo, hapo.
Atajenga ya mbao au ya mabashi? Ya brike? Mulifundishiwaka mubaya. Na ndio maana mnashindwa kuishi utakatifu. Juma alikwambiaka nyumba ya mabriki ndio nyumba ya nani? Oro nyumba ya Mungu ni mutu. Patia ndugu yangu Mike ule pale. Frère. Ulobane tu. Samani frère. Maswali yako kuna bakia moya. Acha nijibie kesho turahisishe ndugu yangu. Mungu akubariki. Uliza frère.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa majina naitwa
Samani, mie siyakatala msikorope kwe munengiliaka. Siyakatala msifagie kwe munengiliaka. Menye mimi napinga ni kusingizia nyumba muiite kanisa, nyumba ya Mungu, patakatifu pa Mungu, ile ndio zambi. Memufagie, mukorope. Na kila mwaliandikaka kunyumba kaita nyumba kanisa, achunge Yesu. Twende msomaji.
sawa. Kwa majina naitwa kwa jina la Marcelo Bisimwa Kubaha Kabuka, niko mzaliwa wa Chirogole na njoo kwetu, leo naishi hapa Miti.
Asante. Asante.
Sawa, mimi nasikia kungisi mlianza, kama sijidanganye, mwa posho ilipita kuko mwingine mhubiri waiko satu yeye na niongelee maneno alikuwa hapa juzi, na alikuwa na ingine yenye banatia kwa sisi sasa sisi na ingine maafishe zingine zingine hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa ulizo yangu ya kwanza mimi nakuuliza hivi, na nyie mnajikabula namna gani?
Ndio.
Nilisikia jina ya kanisa yenu njo kanisa ya Yesu Kristo.
Asante.
Sasa kwa ile kanisa na nyinyi mshakuwa 40e Yesu Kristo ama 55e kanisa ya Yesu Kristo ama 10e Yesu Kristo ama namna gani? Wengine ulizo wangu nauliza, hii msalaba na hii mafoto Maria mko nayo, na nyie mliziuza juu ya gani?
Ndio. Ndio.
Publicité gani mko nafanya juu mtu akiuza kitu anafanyaka publicité juu apate batulia.
Ndio.
Donc hii mliuza juu mko na maana yayo, hamkuuza juu msalie wengine makanisa zote zijulikane ngisi ni makanisa za bashetani ama namna gani.
Ndio. Ndio.
Mingi si mimi naona hapa ipare na nyie.
Ni usamani, ni ulizo, ni pendekezo.
Okay, mimi nauliza kwanza, unaweza nijibia kisha niendelee.
Asante.
Sawa baba.
Bwana Yesu asifiwe. Mpe mikrofoni tu. Frere Samani, usikuwe emotione, tuongee tu sababu. Ulisaka Samani, usaka jitahidi kidogo kusoma Biblia. Mikrofoni huko na unijibie.
Ndio baba.
Unaweza nisaidia katika Biblia mahali ambapo CBK naandikwa?
Sebeka hayandikiwe.
Asante. Unaweza nisaidia mu Biblia mahali panaandikwa Katolike?
Hayandikiwe.
Haiandikiwe. Lakini mimi nitakujibu kwa Biblia mahali watu wanaitwa kanisa meabana nimero.
Nimesikia ulisema hapa sana.
Msomaji, Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume
kamata 20:29.
20:29.
Musikie wa ndugu yangu, mwache polemike.
Hapa hatufanye ushabiki ya kabumbu. Tuko naongea vitu kwa faida ya Mungu. Biblia nasema nini msomaji?
Jitunzeni nafsi zenu nale kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mupate kulilisha kanisa lake Mungu.
Jitunzeni nafsi zenu. Aya. Kabisa. Simama, mpe mic ndugu yangu. Balishe nini frere?
Kanisa
Kanisa gani itakula?
ni roho ya mtu,
Itakula nini?
itakula neno la Yesu Kristo.
Sasa mwaliandika nyumba ikuwe kanisa na akaipanga jina, alikosea hakukosea?
Hakukosea, hakukosea namna gani?
Juu ya nini? Ndio.
Nyie muko na dini yenu, nyie muko na kanisa yenu mnaita kanisa iko muroho. Me nyie inaonyesha ngisi hamna namna, hamna nafasi mtu anaweza kutafutia. Unasikia?
Usinisemee bongo.
Nyie pardon, na mimi yake naongea mimi ndio maji baba. Nyie inaonyesha ngisi na nyinyi mko nafanya publicity. Mko pale kwenye mlidumbukia na sio pale kwenye mnasemea, me hamuna namna pale kwa fasi kwa mtu anaweza kutafutia sema mimi nafuata pasteur aniombee, niko na maprobleme fulani, hamuna adresse. Sasa ile ndio inaonyesha ngisi bale bapokeo balitengeneza ile adresse, mtu mwenyewe anakosea ama ni mgonjwa ama yuko na probleme fulani, anaweza kuya banamwambia. Katolike naye vile vile.
Samani sasa.
Ndio.
Samani kama kiatu na mikrofoni.
Ndio baba.
Me bile bia unasema habiko Biblia si ni vile?
Habiko Biblia.
Me baliongeza si vile?
Ndio baba.
Asante. Lazima nitika baliongeza. Narudia hivi. Mie siyatoka hapa. Usinisemee bongo. Mie siyakatala kujenga nyumba. Lakini kuita nyumba ikuwe ya Mungu au kanisa njo zambi. Unisikie, usinisemee bongo. Kuita nyumba kanisa njo makosa. Lakini kujenga nyumba fasi ya kukutanana sio kosa. Samani, mie niko na adrese hapa miti kwenye mimi najenga na tunakusanyikiaka hamu. Njoo wapi pale? Kashekesheke nyuma ya Bakimbangu pale. Tumeuza kiwanja pale na tunajenga pale na tunaombeaka pale.
Inaingia saa 12 inaingia.
Me ukifika pale hawezi kuta tunaita ile nyumba kanisa, wala hatuwezi ita ile nyumba ikuwe ya Mungu. Ile nyumba ni yetu na batoto yetu na babibi yetu. Me tunakusanyika pale kwa mujibu wa kitabu ya Mathayo sura 18 aya yake ya 20. Yesu anasema mahali wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina langu na mie niko pamoja. Sasa ndo ideologie. Samani. Sasa ile kutaka nisemea ndio sinisemee. Sasa mimi nakondane ile imani yenye unasema juu baliongezaka na ni ya bongo. Sasa ukauliza hivi, bengine balikuwa hapa mbele yenu. Sana nyie mulisaka jigabula? Jibu ni hapana. Hatuyajigabulaka. Me probleme yenye iko ndio ile yenye iko muwei. Baada ya kusikia mafundisho inashindwa kueleweka na kuaminika, watu wanajiuzuru katika imani. Bale balikuwa hapa tulikuwa naomba nao. Me probleme ni nini? Kwanza banengiaka asubuhi saa 3. Imani yenye litoka wapi? Roma. Pili, wao wanasema kupiga kitari ni zambi. Tulipokundua maandiko tukakuta wanakosea. Unisikie. Tatu, ukienda kwenye banakusanyikiaka bao banaandika kunyumba yabo kanisa fulani, nimero jina fulani, adrese fulani. Uko Unanisikia? Na byengine bya mingi. Kanisa haiwezi jitenga. Msomaji, andiko moja tuachie pale. Kitabu ya Yuda 1:19 yake
Yuda 1:19 inashuhudia na kusema hivi, 1:19 tu,
inasema nini? Soma msomaji, mumpatie ndugu yangu mwangaza aone mzuri.
watu hao ndio waletao matengano,
Unasikia frere? Watu hao ndio waletao, twende
matengano, watu wa dunia hii wasio na roho.
watu wa dunia. Kuko tu batu benye kazi yabo ni kuleta semence ya division mubatu, na bale batu biko balikuwaka hata wakati wa Musa, bakina Kora, Datani, Abiramu balikuwaka wakati wa manabii, balikuwa wakati wa Yesu, balikuwa wakati wa mitume, na mpaka mwei kizazi iko na batu bamingi biko najitenga juu ya kutafuta cheo na bukubwa. Mesie gisi unatuona hapa, hawezi jua pasteur ndo nani na evangeliste ndo nani, hawezi jua mwanasimamia ndo nani. Na ukitukuta muibada, mwanasimamaka mbele ni msimamizi, akimaliza simama anaenda kala, mwalimu na anakala. Hawezi kuta biti ya sea bakurugenzi tunakala hivi. Bandugu, tunalomba msamaha. Serikali ilituambia kienea saa 12 tuwe tumefunga mazingira ili kesho tuendelee. Mtusamee, kesho tutaanza na saa 9, saa 11 tunaacha maswali ili tufaidiane kwa maswali. Mungu awabariki na abariki neno lake. Amen.